Kwanza nashukuru, naitwa Dr. Musukuma, ni mbunge wa jimbo la Geita Vijijini. Nimechukua fomu ya kuwania kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni kutimiza haki yangu ya kikatiba. Baada ya kuipitia katiba, nikaona ninakidhi vigezo. Ninazo sifa. Mimi sasa ni mbunge mzoefu wa awamu ya pili. Nimekuwemo mle ndani, ninajua majukumu ya spika. Lakini pia hata Watanzania wengine hawafungwi kuja kuchukua nafasi ya kiti cha spika, ya fomu ya kugombea nafasi ya spika. Hata humu ndani nimeona kuna wengine wamechukua, na mimi nimeona niwe mmoja wao kwa sababu sifa ninazo za kugombea hiki kiti. Mimi naomba tu Watanzania kwanza waniamini, wawashawishi wabunge. Toka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilivyoundwa halijawahi kuwa na spika dokta. Temu hii wategemee mambo mazuri. Mimi ni dokta ambaye nimetoka maisha ya kawaida na nimetunukiwa PhD juzi tu ya leadership na siasa. Kwa hiyo na imani kubwa mimi nitakuwa spika anayefaa kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wenzangu ninaogombea nao nimejaribu kupima uwezo wao, ni mzuri, lakini mwenye CV hasa ya kuwa spika ni mimi ambaye na CV ya siasa na uongozi. Wengine wana taaluma zao. Wakiacha wivu, ningetamani wajitoe niwe peke yangu. Ninaamini bunge litakuwa zuri na mimi niko tayari kusimama kuwasaidia Watanzania, kufikisha kilio cha Watanzania, lakini pia kuwatetea wabunge wenzangu pale ambapo panahitaji msaada wa spika. Lakini pia hii ni fursa, Ndugai alivyoondoka ameacha fursa ya kikatiba, na ndio maana unaona tunakuja kuchukua fomu kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ni utaratibu na ni kanuni kwamba spika anapoondoka mtu yeyote anaruhusiwa kugombea alimradi awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge maarufu sana. Bahati nzuri natoka kanda ya Ziwa ambako ndo kunasemwa kuna kundi linaitwa Sukuma Gang. Na mimi ni kiongozi ninayeheshimika sana kwenye kanda ya Ziwa. Ukichukua kabila zote Tanzania, kabila ambayo haina majungu ni kanda ya Ziwa. Kabila ambayo haiwezi kutunza siri hata dakika 10 ya majungu ni kanda ya Ziwa. Sisi hatujawahi kukaa kikao chochote cha kujadili chochote katika hii nchi cha nje na utaratibu. Kwanza hayupo mkubwa wa kutuita kutuambia mambo ya kujadili mambo ya watu. Kila mtu ana kazi zake na ana mipango yake. Swala la Sukuma Gang hayo ni maneno ya mitandaoni. Ukiweza kunionyesha nani mhusika halisi wa Sukuma Gang, labda nitamtambua kuanzia leo. Lakini unawezaje kuunda Sukuma Gang ukaniondoa mimi Msukuma kwenye Sukuma Gang? Mimi kama mimi nasema silijui hilo Sukuma Gang liko wapi na wanakaa wapi, wanajadili nini, huyo Sukuma Gang anapita wapi. Kwa hiyo mimi naamini hilo ni kundi la chuki tu limetengeneza kuita Sukuma Gang. Hata ungesema kuna Kwere Gang, hata ungesema kuna nini, hayo ni makundi ya kinafiki ya mitandaoni. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa Sukuma Gang.